Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mkakati mbalimbali ikiwemo shabaha ya kufikia ajira 300,000 ifikapo mwaka 2025 na kupunguza kiwango cha ukosefu wa ajira kufikia asilimia 9, kutoka asilimia 27.4 kufika mpaka 9 angalau ifikapo mwaka 2025. Kama ilivyoelezwa katika mpango wa maendeleo wa Zanzibar 2021 na 2026 na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Mikakati hii haina budi kuwekewa sera na sheria imara zitakazofikia malengo hayo. Mbali na mikakati hiyo, Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji pia imeandaa programu mbalimbali za kuhakikisha zinatatua changamoto za ukosefu wa ajira nchini, ikiwemo kuimarisha mfumo wa elimu, kuimarisha vyuo vya amali na ufundi, pamoja na kutoa stadi za maisha kwa vijana. Ndugu washiriki, sote pia tunaelewa kwamba kuna uhaba wa ajira katika sekta binafsi. Hivyo vijana wengi wanajiajiri katika sekta isiyo rasmi asilimia 78.7 kama ilivyoelezwa katika utafiti wa nguvu kazi wa mwaka 2020-2021. Serikali kwa kuliona hali hii imeanzisha wakala maalum wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kuweza kukabiliana na wimbi hili na kuhakikisha kwamba ajira hizi zinasimamiwa, zinarasimishwa ili ziweze kuwa ajira za staha na zenye tija. Mikakati yote hii inashindwa kutekelezwa kwa ufanisi kutokana na kwamba sera ya ajira iliyopo haiendani na kasi ya mabadiliko